OpoaTV, sauti ya wote.
Jina langu ni mimi ninaitwa Angela Samueli Mateo. Ninaabudu kanisa la Rehobosi, FPCT Rehobosi. Liko Nyakato, maeneo ya Nyasubi, karibia na shule ya sekondari Nyasubi. Ndipo ninapopatikana. Namshukuru Mungu sana sana. Hii wiki tumehitimisha, tulikuwa na wiki la semina ya Pentekoste. Ni namshukuru Mungu sana katika wiki hili tangu tulipoanza semina siku ya Alhamisi. Kwangu mimi nimeona kama siku zimekuwa ni chache, kwa sababu nimemwona Mungu kupitia semina hii, jinsi ambavyo amenihudumia mimi na jinsi ambavyo amelihudumia kanisa na jinsi ambavyo amesema nasi kupitia semina hii. Ametufundisha mengi Roho Mtakatifu. Kuna upande mwingine vitu vingi kupitia Roho Mtakatifu nilikuwa sivijui, nimeweza kuvijua na nimefunguliwa kupitia hii semina. Mungu ametenda mambo makubwa sana. Wakati mwingine mimi hata kusimama kama kuomba, kutegemea mimi mwenyewe niombe kama mimi nilikuwa yani siwezi, lakini kupitia semina hii nimesikia imenifungua, imeniinua kiroho na viwango vya uombaji. Kupitia semina hii nimejifunza jinsi ya kusimama na jinsi ya kumtumia Roho Mtakatifu. Maana nilikuwa sielewi hata kama kwamba ubatizo, nilikuwa najua kwamba nimebatizwa tayari. Kumbe tena kuna ubatizo wa kubatizwa kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hilo nalo nimelifahamu. Tusidanganyike na mafundisho ambayo ni mafundisho. Kuna wengi tunapelekwa sana na mafundisho haya ya kupokea. Wakati mwingine tunaambiwa pokea, pokea nguvu, pokea nguvu, hatufundishwi kwa kina zaidi. Yaani watumishi wanaosimama kutufundisha waingii kwa ndani zaidi kutufundisha kuhusu na Roho Mtakatifu na namna nyakati za mwisho kwamba tuko kwenye wakati gani. Kwa hiyo niwakaribishe tu wote mnaonisikiliza na mnaonitazama, tumtafute huyu Roho wa kweli na Mungu wa kweli ambaye basi atatusababisha katika kuijua ile njia ya kweli tunayoiendea, kuliko tukae katika kutegemea kwamba nitabarikiwa, nitabarikiwa. Ukikaa katika kusema nitabarikiwa, utabaki katika hali ya kubarikiwa, utajisahau kama kuna siku tena zinazokuja za hatari. Mtumishi ametufundisha siku za hatari, kiukweli ameniinua kitu fulani, ambapo wakati mwingine unaweza kama unategemea vitu, kumbe kuna nyakati za hatari ambazo natakiwa kujiandaa. Pamoja kuwa ninatafuta katika utafutaji wangu wa mafanikio yangu ya kimwili, lakini kumbe natakiwa nimtafute Mungu zaidi, kwa sababu nikijua kwamba kuna nyakati za hatari zinazokuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo niombe tu kwa mtumishi tuliyepata tukamwalika kupitia semina hii, naye akafanya moyo kuwa mwepesi wa kuja kutufundisha. Mimi kama mimi kwa kweli sikutegemea kama neno litakuja kwa namna hii, jinsi ambavyo nimezoea mafundisho ya kawaida. Kwa kweli imekuja neno ambalo ni kwangu binafsi limekuwa la tofauti na limenifungua zaidi. Kuna neno linasema kwamba hivi, mshangazeni Bwana. Mungu anatushangaza, tuyasimulie matendo makuu na ya ajabu Mungu anayotenda. Kwa kweli mimi nimeona ni matendo ya ajabu na Mungu amenishangaza kupitia semina hii. Kwa hiyo Mungu ambariki sana mtumishi wa Mungu aliyetufundisha, na pia niombe asiishie tu hapa, aendelee, bado tunamhitaji sana, maana amekuwa ni msaada mkubwa sana kwetu. Kwangu mimi amenivusha kiwango. Kwa hiyo nilikuwa natamani niendelee kukaa naye tu, aendelee kunifundisha zaidi na zaidi, ili nizidi kumfahamu zaidi Roho Mtakatifu. Kuna utofauti.
Kwa hiyo nyie mliokuwa naye hapa kanisani ni mwinjilisti, ni mwalimu?
Huyu naweza nikamchukua mimi kwangu nilivyomfahamu, ni mwinjilisti lakini pia ni mwalimu. Ana hivyo vitu vyote nilivyoviona. Kwa sababu sio mara ya kwanza kumuona, sio mara ya kwanza yani kukaa kupokea mafundisho yake. Ameshakuja na kuna kipindi fulani alikuja kama mtumishi mhubiri. Kwa hiyo nimeyatofautisha mahubiri yale aliyonifundisha mwezi uliopita, sijui mwezi uliopita, Na sasa kwa hiyo nimemchukua mimi kwangu kama vile ni mwalimu, lakini pia ni mwinjilisti kwa viwango hivyo.
Ungependa semina aliyoitoa hii kwa mwaka ipatikane mara ngapi katika kanisa hili?
Kwangu mimi hata kama ni mara 6, mara 4, kwa sababu kumtafuta Mungu hakuna upeo. Neno linasema mtafuteni Bwana, mtakeni Bwana na nguvu zake. Kwa hiyo yani kila wakati tu yani nitakuwa nimtafute Mungu kama anakuwa na nafasi, na mimi niko tayari, mimi kama mimi.
Basi tunashukuru. Kuna jambo lolote ambalo unaweza kuongezea hapo kwa wanaokutazama na kukusikiliza wapate kulifahamu au kulisikia?
Ninawaalika wakaribie katika madhabahu ya kanisa la FPCT Rehobothi, liko maeneo ya Nyasubi Sekondari. Ninawaalika sana, maana kuna watu ambao wapo hawajamjua Mungu, lakini wapo humu humu. Naweza nikasema wapo kama hii mambo kama haya, yani kwao ni jambo ambalo linaweza kaa ni geni kwao. Kwao niwaalike wote ambao wananisikiliza, wanaonitazama waje tushiriki baraka pamoja na wao, na pia tujifunze matendo makuu ya Mungu na tumuone Mungu, maana tuko safarini. Na kwa wale watakaohitaji huduma ya kimaombezi, huduma ya ushauri, huduma ya mkini, unahitaji kufika kwenye hili kanisa kama nilivyokualika na kukukaribisha, mawasiliano ni 0765 01 98 87. Tunapatikana kwa mawasiliano ya namba hiyo ambayo ukimpiga utahudumiwa, na namba nyingine 0782 44 68 38. Hizo zote ziko hewani muda wowote utakapohitaji msaada wa kuhudumiwa kama nilivyotaja mawasiliano. Lakini kuna simu ingine tena ya 0782 44 68 38 38. Muda wowote ukihitaji mawasiliano anapatikana kwa namba hiyo, hata kama ni usiku. Ni mtumishi wa Mungu, mpigie. Unahitaji maombezi, ushauri, unahitaji kufika kwenye kanisa la mahali hapa Rehobothi, namba ni hiyo, kwa maelekezo utapokea.
OpoaTV, sauti ya wote.